Hakuna mtu neutral kwenye maisha yako. Mtu yoyote ambaye unampa nafasi ya kuwa karibu na wewe, aidha atakuambukiza vitu vibaya au atakuambukiza vitu vizuri. Aidha atakufundisha tabia mbaya au atakufundisha tabia nzuri. Aidha atakuwa ni asset au atakuwa liability. Hakuna mtu ambaye ni neutral. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kujulisha na kuamua watu gani unawaruhusu kuingia katika maisha yako. Ndio maana mwanafalsafa mmoja aliyewahi kusema, Mark Twain, kwamba miaka 20 baada ya leo utabadilika kwa vitu viwili tu: vitabu unavyovisoma kwa maana ya maarifa unayoyapata, au watu unaoambatana nao. Kwa hiyo ni vizuri kujua mtu gani unamruhusu kukaa katika maisha yako. Na kwenye maisha si lazima kila mtu awe karibu na wewe. Kuna watu ambao watakuwa ni inner circle yako, watu wa karibu wa ndani kabisa, na wale ambao watakuwa mbali kidogo, na wengine watakuwa mbali kule kabisa. Sasa viko vigezo vinne vya kuchunguza vinavyoweza kukusaidia kujua kwamba huyu ni mtu anafaa kuwa karibu yangu au hafai kuwa karibu. Ukiweza kuvikagua hivi, vinaweza vikakusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi sana. Cha kwanza kabisa huwa tunaita values. Values ni vitu ambavyo mtu anavithamini katika maisha yake. Kwa lugha rahisi ningeweza kusema ni imani na misimamo inayohusiana na maisha yake. Kwa hiyo kabla hujamleta mtu karibu na kusema huyu ni rafiki yangu, kusema huyu ni ndugu yangu wa karibu sana, kusema huyu ni mshikaji wangu sana, jaribu kujiuliza huyu mtu ana values gani na hizo values zinaendana vipi na wewe. Tunapozungumzia imani na misimamo, tunazungumza kwenye mambo ya kiroho, tunazungumza kwenye mambo ya fedha, tunazungumza anaamini nini kuhusiana na mahusiano, anaamini nini kuhusiana na maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni lazima kujiuliza, usiambatane na mtu ambaye haujajua kiundani misimamo yake na imani yake kwenye mambo ya msingi yanayohusu maisha yako. Kwa hiyo kwa mfano, wewe unaweza ukajiuliza ni vitu gani ambavyo wewe unasema hivi siwezi ku compromise, siwezi kuvibadilisha, ni misimamo yangu kwenye maisha. Mtu yoyote ambaye unamfanya awe karibu na wewe, aina hiyo ya misimamo inatakiwa na yeye awe nayo kwa namna fulani. Asipokuwa nayo, maana yake ni kwamba lazima kuna siku mtatofautiana na lazima kuna siku mtagombana. Nimekutana na watu wengi pia ambao wanasema, yani unajua huyu mtu bana amenibadilikia sana. Lakini ukifuatilia kwa undani unagundua si kwamba yule mtu amebadilika, ila ni kwamba alikuwa hajajua values zake, misimamo na mitazamo yake na imani yake kwenye baadhi ya mambo ya msingi yanayohusiana na maisha. Kwa hiyo rafiki yako wa karibu, jaribu kumuuliza, hivi values zako tatu za muhimu kwenye maisha ni zipi? Ukizijua itakusaidia kujua kama huyu ni mtu naenda naye mbali au ni mtu tu wa muda mfupi. Jambo la pili unaloangalia ni maono ya mtu, vision na mwelekeo wake. Maanake maono na mwelekeo alionao kwenye maisha, vision and direction. Kwa swali unalojiuliza ni kwamba huyu mtu anaelekea wapi? Ni ngumu sana kufanikiwa mahusiano na mtu ambaye mnaelekea sehemu mbili tofauti. Jambo moja ambalo linaweza likaunganisha watu kwa haraka sana ni mwelekeo wao. Ni mwelekeo unasababisha watu wajikute wamekuwa karibu, wajikute wamekuwa marafiki, na wanaweza wakajikuta hata wanaanza kushare vitu vya ndani kwa sababu ya mwelekeo mmoja. Ndio maana wewe kuna wakati inawezekana ushare kupanda ndege au basi, ukasafiri, ukikaa na mtu jirani unaanza kushangaa, mnaanza kupiga story. Mpaka mnamaliza ile safari unajigundua kwamba mmeshaongea vitu vingi sana ambavyo pengine katika hali ya kawaida msingeweza kuviongea. Kwa nini? Ule mwelekeo mmoja wa safari uliwafanya mjihisi kwamba nyie ni watu ambao mnaweza kushare mambo mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri kuuliza mtu swali kwamba hivi wewe maono yako ni nini? Ni swali la kawaida, ni swali muhimu. Unaelekea wapi? Unataka kuwa nani? Unataka kufanya nini? Majibu yake yatakuonyesha kwamba huyu ni mtu tunaenda mbali pamoja au ni mtu ambaye tu ni wa muda mfupi. Usiache kutafuta kujua maono na mwelekeo wa mtu kuhusiana na maisha yake. Jambo la tatu unaloangalia ni kitu tunaita interest. Mambo gani ambayo mtu anayapenda? Mara nyingi sana Aristotle aliyokusema kuhusiana na aina tatu za marafiki, na mojawapo ya marafiki tunasema ni friendship ambao friends ambao wanaunganishwa na interest, wanaunganishwa na mambo wanayoyafurahia. Vitu vinavyotufurahisha pamoja huwa vinatuunganisha. Kwa mara nyingine mtu kama ana interest sana na mpira wa miguu au na michezo zaidi au ana interest na muziki, inaweza ikakuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye mnaweza mkaenda naye mbali kiasi gani. Hii ni muhimu kwa sababu mara nyingi sana interest zetu zinagusa hisia zetu, na hisia zetu zikiguswa, mara nyingi hisia zinaendesha maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye interest zenu hazifanani ni tatizo kubwa sana. Na ndio maana leo moja ya changamoto kubwa kwenye mahusiano pengine ya ndoa au ya wachumba pia, tatizo mojawapo inakuwa ni kwamba watu wanaweza wakapendana lakini wasiendane. They love each other but they are not compatible. Na ukiangalia changamoto kubwa inakuwa mojawapo ni sehemu ya interest, kwamba ni kweli tunapendana lakini interest ziko tofauti kabisa. Matokeo yake nini? Ikifika weekend huyu anataka kwenda kuangalia mpira wa miguu, Huyu mwingine hana habari na hicho kitu, anataka kitu kingine kabisa. Mwingine anataka kwenda kwenye movie. Sasa ile ikitokea inaanza ku create gap, kwa sababu watu tunaoshare nao interest sana huwa inasaidia sana kutuwekea bond. Sasa nafahamu kuna watu ambao interest zao wakati mwingine zinaweza zikabadilika kwa sababu ametumia muda mrefu na mtu, pengine umemexpose kwenye jambo fulani, anaweza akabadilisha interest zake, lakini ukweli ni kwamba si kitu kirahisi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua interest za huyo mtu ambaye ni rafiki yako au unataka kumweka karibu. Na jambo la nne la muhimu sana ni kuchunguza, tunasema chunguza intention ya huyo mtu kuwa rafiki yako, na chunguza intention yako ya huyo mtu kutaka awe karibu yako. Unajua motive ya mtu, dhamira ya mtu. Kwa nini wewe unataka kuwa karibu na mimi na kwa nini mimi nataka kuwa karibu na wewe? Ile dhamira ndio inajulisha umbali wa ule urafiki utaishia mpaka wapi. Mtu kama dhamira yake kubwa ni kutaka tu kupata sifa kwa sababu amekufahamu, maanake huyo mtu atakaa nawe muda mfupi. Mtu mwingine anataka tu kwa sababu kuna kitu anakitafuta kutoka kwako, pengine anataka kutumia jina lako, au pengine anajua una connection ambayo anaitafuta. Kama hiyo ndio intention yake, ndio dhamira yake na ndio motive alionayo ndani yake, ni obvious kwamba huyo mtu hautadumu naye kabisa. Kwa hiyo ni vizuri na wewe pia kujichunguza. Na hii sio tu yule ambaye anakuja karibu na wewe, hata yule ambaye wewe unakwenda kuwa karibu naye. Jiulize hivi, kwa nini nataka kuwa karibu na huyu mtu? Ile motive yako, intention yako itakujulisha kama huyu mtu ni unaenda naye mbali au uende naye mbali. Hata kwenye biashara, watu wengi wanaokuja kwenye business partnership, anataka kuanzisha ushirika wa kibiashara na mtu fulani. Hakika ni kwamba unaweza ukajua kabisa kwamba huyu mtu nitaenda naye mbali au sitaenda naye mbali kwa kuchunguza anatafuta nini hasa. Ukijua mtu anachotafuta ni vizuri sana kukijua mapema ili ujue kama ni mtu ambaye unaweza ukadumu naye au ni mtu ambaye huwezi ukadumu naye. Watu wengi wamekuwa disappointed sana na watu ambao wamewaruhusu kuwa karibu nao. Na bahati mbaya sana watu wengi tunafungua milango ya ndani sana ya maisha yetu bila kujiuliza ya maswali manne ambayo nimeyafanya. Matokeo yake nini? Watu wanaumia sana. Ningependa nisikie kutoka kwenye comment hapo chini, uniandikie wewe katika maisha yako umeshawahi kukutana na mtu ambaye baada ya kumweka karibu ukagundua hayuko vile ulivyofikiri, au akafanya kitu cha kukuumiza na baadaye ukajutia kwa sababu tu ukujiuliza katika maswali manne tuliyojiuliza? Niandikie hapo chini kwenye comment, na sisi kwa pamoja tutajifunza na kuendelea kushauriana zaidi. See you at the top.